Kiwango cha mafanikio ya majaribio yaliyofanywa hivi majuzi ya teknolojia zitakazotumika katika uchaguzi mkuu kilikuwa asilimia 41 tu.
We are now in a very critical period.
Ndiyo moja ya malalamishi waliokuwa nayo mashirika ya kijamii yanayoangazia uchaguzi mkuu.
The country is still not properly informed as to the status of procurement, testing, and functionality of the strategic technologies to be used in the elections. We urge IEBC to ensure that gaps and failures noted in the previous exercise are eliminated. The country cannot afford another systematic failure as was witnessed in the first simulation exercise.
Aidha, mamlaka wakiwemo Inspekta Jenerali wa polisi na mkurugenzi wa mashtaka ya umma wametakiwa kuchukua hatua kali dhidi ya afisa yeyote anayeenda kinyume na sheria za upigaji kura.
The IEBC chairperson is on record stating that some IEBC officials were involved in irregular transfer of voters to particular voting stations and assured that action will be taken against them. Despite the sensitivity of the offense, we are yet to see any stern action being taken against the said individuals.
Wanaowania nyadhifa mbalimbali pia wametakiwa kuwa makini kutofuja mali ya umma katika kampeni zao.
We are challenging the president and the deputy president to stop misusing public resources in this election.
Every candidate needs to be given a level playing field without any interference by the government.
Katika kuhakikisha watakaoibuka washindi baada ya uchaguzi mkuu wameidhinishwa kisheria, mahakama imetakiwa kukamilisha uchunguzi wa wanaowania nyadhifa mbalimbali.
We note that a good number of these cases have taken significantly long periods to be completed, which leaves room for individuals with unresolved issues to contest for office.
Yanajiri haya zikiwa zimesalia siku 22 kabla ya uchaguzi mkuu. Ben Kerera, K24, Nairobi.